Huku mtaani huku na wao siku hizi, kwa mfano maafande mko hapa, kuna makampuni kweli yanafanya kazi nzuri kwenye wrong parking kule, lakini ukienda kule mapikipiki yamesanywa kule. Mpaka juzi kuna kijana amelipa 1,100,000 sijui na 200,000 sijui. Sasa swala la kujiuliza, Dar es Salaam mna parking? Unajua kuna vitu vingine sawa, unaweza yani hivi vitu hivi turudi tena tuvitafakari upya, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa ni kuumiza watu kwenye sheria zetu wenyewe. Hivi kweli mtu akapaki Jangwani anatembea kwa mguu mpaka huko? Hiyo ni mji au ni kitu gani? Au Dar es Salaam ni sehemu ya mazoezi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima pia tusibaki na mawazo ya jana. Tuwe tunajibadilisha kila siku kuona tunafanya namna gani ili Mtanzania mwenzetu asiumie. Sasa tutatafuta parking ways zimejaa, parking ways zimejaa. Sasa gari kakae wapi? Magari hapa ni mengi kuliko parking. Sasa tukibaki tu na hizi sheria kwamba kweli parking, kweli parking, wrong parking, na haya wrong parking haya, watu wanaomiliki zile kampuni wameweka pia vijana ambao sio waaminifu, wananyanyasa watu. Kwa moja ya kitu ambacho kimeanza kunisikitisha ni hicho tu. Na wakati fulani nitakuja kufanya maamuzi makubwa sana. Nafahamu walioko nyuma, nafahamu walioko mbele. Na kwa sababu nikishaamua kuja kukanyaga, nitakanyaga vizuri tu, ila nitaanzia ndani huko kwanza. Tusiumize watu. Sasa pikipiki 1,200,000. Hata kama hata kama kweli ni adhabu, lakini bodaboda yule anapata kitu gani cha kulipa 1,200,000 kwenda kuikomboa pikipiki? Kwenye mji wenye diwani, kwenye mji wenye mbunge, kwenye mji mkuu wa mkoa, mji mkuu wa wilaya. Hata kama tunasema sheria, lakini tujue kwamba je, Dar es Salaam tumekwisha andaa mazingira kwa kiasi gani cha kuwa na hizo parking? Ndio maana nasema mimi bado ni mgeni, sijui. Inawezekana mmoja wakuu wa wilaya atakachonipitisha, tupite tuzitazame parking. Ziko wapi parking? Mkinionyesha vizuri nitawaambia, je, parking hizi ziko sawasawa na magari yaliyoko Dar es Salaam? Kwa hiyo lazima pia tuwe tunafikiria katika njia, katika new perspective ya thinking. Ni bora ukamwambia mtu kila unapoingia mjini hapo, hebu acha kakodi fulani shilingi deshi ambako katawakuja kuwasaidia pengine kucreate hayo manini maparking kwa maeneo mengine. Lakini shida kubwa ni kwamba wale wale vijana wale ambao wako kule ambao sio waaminifu, badala ya kushikilia hiyo sheria ya fine, mtu anaweza kwenda kalipa kwa sababu ni sheria, lakini bado mtu anapewa option. Bwana sikiliza, 1,040,000 tunakutoza, au la leta 500,000. Sasa 500,000. Haya, hii 500,000 inaelekea wapi? Amekwenda manake mtu kumwekea kwenye mfuko wake. Huku nako tumekosa masharti. Sheria yetu hiyo hiyo imetumika kama nyenzo ya kwenda kukusanyia fedha kwa baadhi ya watu. Masheria hayo hayo. Sasa kila mmoja aanze kujiuliza. Huu mi kwangu ni mwanzo tu. Nawaambia tu observation. Lakini kama sisi hapa hatutatatua matatizo ya Watanzania wenzetu katika mkoa wa Dar es Salaam, kutakuwa kuna maana ya kuwa viongozi. Watu wa mipango miji mpo, kubuni kila siku, kuwa na innovation, kuwa creative. What now can we do? Tuweze kumop fedha lakini bila kuumiza watu. Tuweze kusimamia sheria bila kuumiza watu. Na ndio maana baada ya muda nikigundua kwamba ni machungu makubwa, itakuwa ni bora sasa watumishi nyinyi wenyewe wa halmashauri nendeni moja kwa moja mkasimamia hayo sasa kwa kusaidiana na askari. Basi sio tena makampuni sijui madubasha gani. Kwa sababu watu wanaishi kwa kutumia hizo hizo damu hizo. Mtu anaanza tu kupaki alafu anavizia. Sio anaelimisha, alo toa pikipiki hapo, toa gari hapo. Akishapaki anamkuta ameshaenda kule, ameshafunga kagurudumu, amepakia kwenye gari. Sasa huo ni ualimu au ni nini? Au ni uchwara? Kwa sababu sheria hiyo, yani kwa nini uvizie? Nini hujiamini? Hivi kwa hiyo mkuu wa wilaya, tukitoka hapa tunakwenda na mkuu wa wilaya maeneo pale, nataka nikaangalia yale mapikipiki yaliyorundikwa pale. Tutaulizana huko kwa kwanza, haya mapikipiki yanamaanisha nini na mnataka yafanye nini? Mimi nitaanzia hapo tu kwamba ni furaha kuyaona mmeyarundika hapa au ni kitu gani? Watu waliopo wanashindwa kulipa. Wanashindwa kulipa, umewapangia nini? Sasa hiyo wrong parking hiyo, hapa wewe una park wapi? Je, hiyo pesa unayochukua kule umekwisha andaa parking sasa?
Kwamba adhabu inayotoka kule mimi ndio nikaandae parking. Kwa hiyo ni mawazo ya jana ya juzi, tukiwaambia oh, sisi ni wa mjini. Ni wa mjini. Dar es Salaam ina watu wa mjini hapa. Si kila mmoja amekuja tu. Katika mji ambao watu walijijia tu ni hapa. Hapa hakuna mwenyewe hapa, kila mmoja alijijia tu hapa. Tusiulizane bwana, kila mmoja amejijia tu. Uongo bwana. Ukisema Wazaramo, kuna Wazaramo katikati hapa. Hey. Sasa kama kila mmoja kajijia, wanasema mjini njoo na akili, tabia utazikuta. Njoo na akili, tabia utazikuta. Kwa hiyo naombeni sana. Nimesema haya lakini kuna mengi.